Mtazamaji, baada ya kumaliza kuwaletea stori ya kabila la Waburushi, wahamiaji kutokea jimbo la Baluchistan nchini Iran, bado tupo katika bonde la Usangu wilayani Mbarali mkoani Mbeya. Mara hii tumetembelea katika kijiji cha Matebete Madunguru, kilomita 11 kutoka kata ya Chimala. Huku tunakutana na wakazi wa kijiji hiki ambao takribani wote ni jamii ya kabila la Wamaasai. Hawa ni wahamiaji kutokea katika mkoa wa Manyara. Wamehamia maeneo haya na wameishi hapa miaka mingi hata kabla ya uhuru wa Tanganyika. Tutazungumza mengi juu ya historia ya jamii hii ya Kimaasai, lakini leo tutaangazia jambo moja tu juu ya mila ya tohara au jando kwa vijana wa kike na kiume ambao bado hawajaoa ama kuolewa. Mzee Polycarp Kurubash mwenye umri wa miaka 78 ni mwanzilishi wa kijiji cha Matebete Madunguru. Anaelezea namna zinavyotekelezwa mila hizi za jando, unyago na tohara kwa watoto wa kike na wa kiume wa kabila la Kimaasai.
Kijana wa Kimaasai umri wake labda kabla akishakuwa, kuna zile mila na desturi zao zile labda kupelekwa jando na nini. Umri gani, akifikia umri gani anaanza kupelekwa kwa ajili ya jando na hivyo na kadhalika. Na mtoto wa kike hali kadhalika anafanywa nini ili anapokuwa amekua sasa
Watoto wa kiume kuna rika. Kuna rika, sisi tunasema kuna rika. Mtoto wa miaka 1 mpaka miaka 7 wanakuwa ni kundi moja. Kwa hiyo wanakuwa wakishafikia umri wa miaka, wale wakubwa wa miaka 20 mpaka miaka 15 tayari wanakuwa rika moja, wanatahiriwa. Tunakuwa na sherehe za tohara.
wanapelekwa kutahiriwa?
Wanakwenda kutahiriwa, basi anakuwa morane, basi hao ndio
Kabla anaitwa Morani, kabla hapo alikuwa anaitwa nani?
anaitwa layoni.
Lion.
Layoni mtu ambaye hajatahiriwa tunamuita layoni.
Anaonekanaje katika jamii mtu ambaye bado hajatahiriwa?
Kwa sababu hatujaona sherehe yake.
Kwa sherehe ndio ina
Sherehe unaposherehekea mtoto kutahiriwa, jamii yote wanakusanyika.
kuna mtoto wa kike naye kuna,
Na mtoto wa kike na ulikuwa tuna tohara. Na tohara ni kitu ya ujasiri na kitu ambacho inamfanya mtoto wa kike aolewe kwa sababu ametahiriwa. Lakini kama hajatahiriwa, kila mmoja anamuogopa kwa sababu ni bado ni mtoto.
yani utahiri wa mtoto wa kike inakuwaje?
Utahiri wa mtoto wa kike kuna sehemu ya eneo katika uke inaondolewa.
Sio ni mila ambazo zinapigwa pigwa marufuku sana hizo.
Inapigwa marufuku mpaka sasa, lakini jamii wa Masai ndio maana ukiona wanakimbia wanakwenda kuhama kwenda porini kwa sababu wanaogopa serikali. Lakini wanakwenda kutahiri.
Wapo wa Masai ambao wanakimbia mila hizi ambazo mlizokuwa nazo za kutahiri watoto wa kike. Wapo? Hawapo, wapo.
Hawa wanafanywa hivyo, lakini baada ya kanisa kuingia, kanisa sasa inaanza kuchangia kwamba kuna wengine wanasema oh, sasa tohara hii elimu imeshaingia, na karibu wengi sasa hivi wameona kwamba inawezekana baadaye tutaacha.
Wote mtoto wa kike wa Kimasai asipotahiriwa anaonekanaje?
Mtoto wa kike wa Kimaasai asipotahiriwa hataolewa kwa sababu wanajua bado ni mtoto.
Kuna hili linalozungumzwa na mbiu ya serikali kwamba kutahiri mtoto wa kike si jambo linalofaa. Labda nyinyi mmelipokeaje hili?
Tumelipokea na tumeisikia, lakini ukiangalia hatujawahi si kuona madhara katika kutahiri watoto wa kike. Kwa sababu sisi tulikuwa tunatahiri kwa sababu ya kumpunguzia uhuni. Maanake ukiona katika miji kuna watoto wa makabila mengine katika wako Wamasai wengine, watoto Masai wako mmoja anaye kufanya biashara ni shida sana.
Naamini kwamba mtoto wa kike akitahiriwa anakuwa sio muhuni
Sio muhuni.
kutokana na maumbile yake.
Na ile
Na wanaotekeleza huu kitendo cha kutahiri ni watu aina
kuna ngariba kina mama, sio wanaume, sio mama ndio.
wanaozungumzia, wanaopinga swala hilo wanaamini kwamba kuna madhara ambayo mtoto wa kike anapata. Labda hili nyinyi mnajaribu kulikinga vipi ili mtoto wa kike asipate madhara yoyote baada ya kutahiriwa?
Kwa kweli inawezekana ikawa hivyo kwa sababu kwa makabila mengine, kwa sababu anapotahiriwa kweli inafuja damu. Damu inafuja, lakini sisi tuna madawa ya kumtumia kwa ngariba, na yule mtoto anapopata kidonda ni siku 2-3 tu anapona.
Na mnaamini kwamba mtoto wa kike wa Kimasai asipotahiriwa anakuwa ni wa namna gani?
Asipotahiriwa ni jamii wanamuogopa, wanasema ni muhuni, na asiyotahiriwa bado ni mtoto. Utamuoaje ambaye hajafanywa sherehe?
Kwa hiyo ina maana kwamba mtoto wa kike wa Kimasai bila kutahiriwa hawezi kuolewa.
Hawezi. Hawezi kabisa.
Na anaonekanaje katika jamii kwamba huyu mtoto wa namna gani? Hebu
Inaonekana kwa sababu hakuna sherehe iliyofanyika katika mji huo. Sasa wanajua wote pale hajafanya sherehe, kwa hiyo watoto wake bado hajatahiriwa, wa kiume wa kike.
Mtoto wa kike wa Kimasai
Kae ndani. Mtoto wa kike wa Kimasai anakuwa nje, anakuwa huru, anakuwa huru, baadaye anatahiriwa tayari anakuwa anaweza kuolewa. Lakini sasa hivi hakuna uchumba ya kumchumbia mtoto mkiwa mdogo. Zamani tunachumbia hata mimba. Unaweza kuchumbia mimba ya mama. Akizaa mtoto wa kike basi ni mchumba wako. Anapokuwa mpaka kufika umri wa kuolewa, atamuoa yule yule aliyoposa mimba. Lakini kwa sasa watoto wanasoma, hatuna sasa hivi uchumba katika shule mpaka wamalize shule, mpaka anakwenda. Kama hajaenda chuo atakuwa kwenye darasa la 7 amemaliza, anaweza kaolewa na baba yake tayari anaweza kamuoza kwa sababu katika eneo letu Matebete. Lakini maeneo ya Kimasai basi mtoto anaweza akawa anaolewa wakati wowote,
Labda kuna desturi ya kulinda ubikira katika jamii ya Kimasai watoto wa kike.
kwa sababu mtoto wa kike hawezi akaguswa na mtu yeyote mpaka yule atakayemuoa.
Na mnaamini kabisa yule atakayemuoa ndio atakayekuwa naye huyo huyo milele, hawezi kutoka nje ya ndoa.
Basi inawezekana kwa sababu vijana wote siku hizi wamekuwa wahuni. Sisi zamani unapokuwa mkubwa unajilinda hata wewe mwanaume, na unaogopa kwenda kuingilia kwenye nyumba za watu kwa sababu utapata kesi. Lakini sasa hivi si watu wanasoma, wako mjini, wako wengine wanapata mimba huko huko.
Ilipotokea kwamba mtoto wa kiume, mtoto wa kike au mtoto wa kiume amefumaniwa kwa mtoto mwingine, ilikuwa mnafanya kitu gani?
Akishafumaniwa kijana ametembea na binti ya mzee ambayo sio mchumba wake, basi baba yake analeta kwenye viongozi habari hii. Tayari ile ukoo wanaitwa na ile kijana wake anakuja kupigwa faini mbele ya wazee kwenye baraza, na yule binti hatamuoa. Ile binti atakaa hivyo mpaka atapata mchumba mwingine.
Kwa hiyo jamaa anakuwa amefumaniwa tu, lakini hawezi kuoa tena.
Hawezi kuoa.
Na anaonekanaje katika jamii sasa huyo kijana?
Anaonekana kama ni mhalifu, watu wanamuogopa, wanasema huyu muhuni.
Kuna uwezekano asipate tena mchumba katika jamii hiyo.
Watu wengi watamkwepa, lakini kwa sababu anaweza kuna, ndio maana utakuta mwingine amekosa anakwenda kuoa makabila mengine. Ore enkerai neme itotona neitu einosi ntaleng'o nemesidai amu ejoito ake irmaasai entito. Ore enkarna entito naa oltung'ani leitu itotoni, nemetii oltung'ani oyam amu eton aa enkerai entito. Olayioni kiata yiok olaji,